Ni mwalimu au sio mwalimu huyu? Ni mwalimu eh? Sasa nilimwomba nikambembeleza, usiage kanisa mwanangu, baki kama wiki moja, sisi mama zako tunasafiri, turudi tukuage vizuri, tukupe hata debe la mchele, uende kule mkwe wetu apokee. Lakini jana usiku ananiambia, mama, niruhusu tu, hata nikiondoka sina punje ya mchele, ingawaje huku ndio kuna mahakama ya mpunga. Anaaga leo na kesho kutwa anaondoka Jumanne. Hatujampa hata punje ya mchele. Nimembembeleza, we tusubirie kidogo. Wapi wapi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari kumpa hata ndonya moja? Hebu simama, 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 usinyooshe mkono. Ambaye yuko tayari kumpa hata ndonya, mpe ndonya hii, mpe ndonya hii, wala sitaki ndonya mbili, ndonya hii jamani. Hebu sogeni hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaulize swali, niwawekee kikapu tuweke hapo tupate debe moja la mchele au tufanyeje? Tuweke kikapu eh? Naomba kikapu tafadhali. Unataka kusema?
Mama samahani, nilikuwa nauliza anaondoka leo, anaondoka kesho, anaondoka Jumanne.
Anaondoka Jumanne.
Amina mweletea debe la mpunga.
Debe la mpunga lipo. Na wewe?
Nami nampa debe la mchele.
Debe la mchele lipo. Debe, unataka mawili kama vile unataka kuongea.
Hapana, debe moja tu.
Debe moja la mchele. Kuna debe la mchele, kuna debe la mpunga. Mwingine anataka maiki hapo. Hata kama hujaja huku mbele, anayetaka maiki aseme. Huyu kijana akafanya kazi nzuri sana ambayo hatukuitarajia. Tuna vijana ambao hawatatusumbua. Maana unajua watu wazima wana mambo mengi ya maisha na kutafuta fedha, lakini mtoto mdogo aka baba na mama watampa chakula, ndio wanaopiga vyombo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba tuweke kikapu. Naomba muende kwenye kupochi. Kama huna sasa hivi lakini umedhamiria kufanya kitu, kesho yupo. Sawa sawa. Ila usifanye moja kwa moja waliompa nguruwe, si ndio eh? Mbaga upo? Punga mkono. Mbaga uko wapi? Wamempa nguruwe. Hebu sasa mtakachokifanya, naomba mrudi hapo tuweke pale sadaka yetu. Kachukue kwenye pochi yako weka pale. Tupate angalau hata tumeshapata debe la mpunga, tumepata debe la mchele, hata tukiongeza au ndio kiasi na madebe matatu. Na usipa wamesema watakupa. Na usipa. Naomba tuendelee kutoa, tuendelee kutoa, tuendelee kutoa. Tuendelee kutoa, tuendelee kutoa. Shemasi watu wa leo usikae mbali. Umesikia? Utatuhesabilia hapo chansi. Tumepata ngapi tena? Tujue kama tuna debe tatu. Moja mpunga, mawili ya mchele. Na nguruwe ukienda unachinja kitimoto. Mnakanga. Unasema nimetoka Kyela. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wako hawa wa kanisa hili la Pentekoste Nkuyu. Mioyo yao imejaa ukarimu kwa namna ambavyo kijana huyu amefanya katika madhabahu yako. Mioyo yetu inakataa kuondoka mikono mitupu, kwa sababu hakika sisi Wanyakyusa ni wakarimu. Baba, liangalie kapu hili, kila aliyenyoosha mkono kutoa, Mungu mkumbuke. Hata yule aliyeahidi kutoa mchele mkumbuke, aliyeahidi kutoa mpunga mkumbuke, aliyetoa nguruwe mkumbuke. Kila mmoja na watakaoendelea kutoa kesho, Baba wakumbuke. Ninakabidhi sadaka hii madhabahuni pako kwa sababu ni mtumishi wako Baba, ikatende kazi kwake, ikawe baraka, ikawe furaha yeye na nyumba yake, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Mpe Yesu makofi mengi. Chansi, naomba wakati naendelea kushukuru hapa, njoo nihesabilie hizi tuweze kujua kama zitafika debe moja tena au mbili.